اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
وبارك على نبينا Muhammadin صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Kwa tuendelea na daura yetu hii almubaraka insha Allah taala, na kwa muda huu insha Allah taala ni muda wa shekhe wetu Abu Muhsin Minani Abdullah As-Salafiyu hafidhahu Allah taala wa ra'ahu. Na kitabu ambacho tutakachokisomesha, marisala tutakayosomesha ni risala Nawaqidul Islam ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, vitenguzi vya Uislamu, kwa maana ibintu bimukura umuislamu bw'isilamu bwiwe. Kwa insha Allah ta'ala Sheikh wacu Abu Muhsin niwaza kubandanya n'iki kigwa cyacu kuri uyu mwanya dushitsemo. Falyatafaddal insha Allah ta'ala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Mustafa Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Katika muda kama huu tutaishi na risala iliyokuwa ndogo aliyoiandika al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala,
Inyuma yo gushimira Uwiteka Imana rugira vyose, Imana ihoraho izohoraho ibihe vyose, kwifuriza amahoro imigisha bihundaze ku musozo intumwa n'abahanuzi, intumwa ya Allah. Muri aka kanya gatoya turarabira hamwe na cyane cyane n'ubutumwa bwanditswe na Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab.
na risala hiyo inaitwa Nawaqidul Islam, vitenguzi vya Uislamu.
Hama ubutumwa rero bw'uwo mumenyi nabwo nyene buvugira na cyane cyane ku vyonona ubw'Isilamu.
Kama anna almuslima mutalabun bima'rifati alhaqqi liyaslukahu fahuwa kadhalika mutalabun bima'rifati albatil liyajtanibahu. Kama gisi Muislamu ni lazima au anaombwa, anatakikana kuitambua haki ili aweze kuifata, vile vile Muislamu anaombwa kuijua batil ili ajiepushe nayo.
Nk'uko bizwi biri ngombwa ari itegeko ku Mwisilamu amenya ukuri kugira kandi uko kuri agukurikire, ni nako kandi biri ngombwa ku Mwisilamu amenya ikinyoma, hama ico kinyoma akacegerwa kure.
Wa man lam ya'rif al-batil rubbama waqa'a fihi min haythu la yash'ur, kwa sababu mtu ambaye hajui batil anaweza kujikuta ameingia katika batil pasina ya kujua.
Ati igihe cyose umuntu adashobora gutahura no gutegera ikinyoma ibitemewe, ico gihe uwo muntu aca avyisangamwo akaca abigiramwo atanivyo yari asanzwe asobanukiwe.
Waqad jaa fi sahihaini anna Hudhaifa radhiyallahu anhu qala, imethibiti kwenye sahihi mbili kuwa Hudhaifa Allah amridhie amesema,
Ivyo navyo vyaremejwe na cyane cyane mu gitabo ca Imam Muslim na cyane cyane na Bukhari, nk'uko tubikura kwa Hudhaifa Imana imwishimira yavuze ati:
kana an-nasu yasaluna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama anil khair, watu walikuwa wanamuuliza mtume mambo ya khairi.
Gihe c'intumwa y'Imana nyakugira amahoro n'imigisha, abantu barakunda gutahuza kugira ngo batahuzwe bakabaza na cyane cyane ku bijyanye n'ivyiza.
Wa kuntu as'aluhu ani sharri makhafatan an yudrikani, lakini mimi nilikuwa namuuliza mtume mambo ya shari, mambo mabaya kwa kuogopa yasinidiriki.
Uyu Abi Hudhaifa Imana imwishimire we avuga ati: jewe ikintu nakunda kubaza intumwa y'Imana, nakunda kumubaza ibintu bibi kugira inze ndavyege kure sinze ndabigwemwo.
Waqad qila araftu sharra la li sharri walakin litawaqih wa man lam ya'rif ash-sharra min an-nas yaqa'u fihi. Kuna msemo ambao unasema hivi, nimeitambua shari si kwa ajili nifanye hiyo shari, hapana, Lakini nimeitambua shari ili nisianguki ndani yake.
Hari imvugo ivuga iti namenye ibibi si kugira menye ibibi ndabikore, ahubwo ni kugira ndavyegegwe kure.
Waqila aidan, vile vile wengine msemo ukasema kaifa yattaqi man la yadri ma yattaqi, vipi mtu ataogopa kile ambacho hajui anachokiogopa?
Ati iyi ni imvugo ikavuga iti ni gute umuntu ashobora gutinya ico atazi yotinya?
Ay kaifa yattaqi almuharramat wa yajtanibu almunkarat wa huwa la ya'rifuha, bimaana vipi mtu ataogopa mambo ya haramu na kujiweka mbali na mambo maovu hali ya kuwa hayajui?
Ikibazo mbega ni gute umuntu ashobora kuba yotinya ibibujijwe kandi akaca yegerwa kure n'ibibujijwe mu gihe adashobora kuba asobanukiwe azi ibibujijwe?
Wala yaarifu khuturataha, wala hajui ukhatari wa jambo hilo, ataliogopa vipi?
Ati adashobora kuba azi wanashaka ububi bw'ivyo bintu, uwo muntu ashobora kubitinya gute?
Wala yaarifu al-uqubat allati waradat fi nusus ash-shar'i muhadhiratun minha, vipi mtu atajiepusha na shari ambayo hajui hata adhabu yake kama ilivyotajwa katika sheria?
Ati ni gute umuntu ashobora kuba yotinya ingorane atazi n'igihano cazo c'izo ngorane kugira ashobore kuzegirwa kure?
Fallahu jalla wa ala amarana bittiqa'i shirki, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi tuweze kujiweka mbali na shirki.
Ati Imana gira vyose yaradutegetse kubijanye na shiriki kugira twegegwe kure n'ibirabana na shiriki n'ibangikanyamana.
Wal kufri wal batil, vile vile Allah akatuamrisha kuogopa ukafiri na batil.
Vyongeye Imana ikiradutinyisha ko twotinya na cyane cyane ubuhakanyi hamwe n'ibitemewe.
Wadhalal, vile vile Allah akatuomba akatuamrisha tuweze kuogopa upotevu.
Hama si n'ivyo gusa, Imana yaciye itubwira idutegeka ko twotinya ukuzimira, ubuzimire.
Wala budda lil'abd ittiqa'u ma ya'rifuhu, kwa ni lazima mja aogope kile anachokijua.
Ati rero ni ngombwa ko umushumba atinya kiya kintu asobanukiwe azi.
Walihadha kataba ahlul ilmi fil mukaffirat wa fi muhbitat al-a'mal, ndio maana tunao wanawazoni wengi wameandika vitabu ambavyo vinazungumzia au vitabu ambavyo vinamtoa mtu katika Uislamu na kuharibu matendo yake.
Ati ni nayo mpamvu abamenyi rero benshi baciye badushirira ahabona baratwandikira ibishobora gukura umuntu mu bwisilamu cyangwa bishobora kumwononera ubwisilamu.
Wakatabu ani shirki wa ani al-kufri wa ani nifaq, vile vile wanawazoni wakaandika vitabu vinazungumzia shirki, vinazungumzia ukafiri, vinazungumzia unafiki.
Ati si n'ivyo gusa, abamenyi ntibagarukije ngaho, baratwandikiye ibitabo bivugira ku bijanye n'ibangikanyamana, bikavugira ku bijanye n'ubuhakanyi, bikavugira n'ibijanye n'ubwiyorobetsi, ni ukuvuga ubujyajya.
Wakataba al-ahkama yaqidu fiha baba ridda wama yartaddu bihi al-insan, na vile vile wanawazoni wakaandika vitabu ambavyo vimezungumzia hukumu ya kuritadi na mambo ambayo yanamtoa mtu katika Uislamu.
Hama si n'ivyo gusa, abamenyi ntibagarukije ngaho, baratwandikiye ibitabo bivugira na cyane cyane ku bijanye n'amategeko agenga umuntu yavuye mu bwisilamu n'ibishobora kuba vyokura umuntu mu bwisilamu.
Wakadhalika kataba al-aqaida busitat fiha hadhihi al-masail, vile vile wanawazuoni wakaandika vitabu vya aqida wakapanua masala haya ndani yake.
Ati si n'ivyo gusa, byongeye abamenyi baciye bandika baratwandikira ibitabo bivugira ku bijanye n'imyemerere yo guharira ubwigenge Imana bya byose. Hama si n'ivyo gusa, baca baranavyagura ku burebure.
Bal afrada ahlu al-ilm fi hadha musannafat, bali wanawazoni wakaandika vitabu ambavyo vinahusisha masala haya peke yake.
Ati si n'ivyo gusa, abamenyi baraciye bandika na cyane cyane n'ibitabo bivugira kuri izi nyigisho vyo zonyene gusa.
Wa hadhihi ar-risalatu al-musamma binawaqid al-islam katabaha rahimahullah fi safhatayn takriban. Na vile vile al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala hii risala akaandika kwenye karatasi mbili peke yake. Ni risala ukiiona ni karatasi hizi mbili.
Lakini ndani yake kuna faida iliyokuwa kubwa sana.
Ati uyu mumenyi, uyu musheikh al-Mujaddid, mwezi Imana ziwe kuri we, ubu butumwa yabwanditse ku mpapuro zitarenga zibiri zonyene. Uriko uraraba ni impapuro zibiri gusa. Ati mugabo uravye ibiri kuri izo mpapuro zibiri, indani muri vyo harimwo inyungu zihambaye cyane gose.
Ala ahami ma yanbaghi an yu'raf, bali katika risala hii akataja yale ambayo ni lazima mtu kuyafahamu.
Ati muri ubwo butumwa yaciye yandika avuga bijya bintu biri ngombwa ko umuntu yobimenya kandi akabitegera.
Fadhakara 10 nawaqid wa dhakarahu laha laysa lilhasr walakinahu dhakara ummahat an-nawaqid. Kwa Sheikh rahimahullah ta'ala katika risala hii akataja vitenguzi vikumi vinavyomtoa mtu katika Uislamu. Si kwamba ndio idadi ya vitenguzi vinamtoa mtu katika Uislamu, hapana, lakini akataja vile vikubwa ambavyo vinamtoa au vinatokea sana kwa watu, vinawatoa katika Uislamu.
Ati uyu mumenyi muri iki gitabo ciwiwe yanditse ivyonona ubwisilamu bw'umuntu bishika ku 10. Ati ntibisigura yuko ibi vyonona ubwisilamu kari 10 vyonyene. Ati oya, ahubwo yavuze 10 biri nyamukuru, kuvuga bikuru bikuru kenshi abantu isangamo bakunze guhura navyo.
Na vitenguzi hivi alivitaja Sheikh rahimahullah ta'ala vinazungukia kunako vitenguzi vinne peke yake.
Ati nk'ibi vyonona ubwisilamu shika ku 10 byose yagiye avuga byose bizagenda vyisunga ibishika kuri bine.
An-naqidul awwal, kitenguzi cha kwanza katika yale alivyovitaja ambavyo vinazungukia yeko, ma yanqudu bihi ad-din mimma yata'allaqu bilqulub. Kuna vitenguzi ambavyo vinatengua dini ya Uislamu vikiambatana na matendo ya moyo. Maana matendo ya moyo yanaweza kumtoa mtu katika Uislamu.
Ati hariho ivyonona ubwisilamu, ati vyonona idini ry'umuntu ngo na cyane cyane bifatanye n'ibikorwa bigaragara cyane biri mu mutima w'umuntu.
An-naqidu athani ma yanqudu bihi ad-din mimma yata'allaqu bil aqwal. Vile vile katika hivi vitenguzi akataja vitenguzi ambavyo vyaweza kumtoa mtu katika Uislamu kwa kupitia maneno.
Ati vyongeye yaravugiye kubishobora konona ubwisilamu bw'umuntu na cyane cyane bishimikiye ku bikorwa wenyene yikorera cyane
yani katika matendo. Naam. An-naqidu thalith ma yanqudhu bihi ad-din mimma yata'allaqu bil af'al. Vile vile akazungumza mambo ambayo yanaweza katengua dini kwa kutumia matendo.
Ati vyongeye ivyo bintu nyene birashobora konona idini ry'umuntu hashingiye ku bikorwa wenyene ayikorera.
An-naqidu ar-rabi' intiqadu ad-din bishak. Kitenguzi cha nne akazungumzia mambo ambayo yanaweza kumtoa mtu katika Uislamu kwa sababu ya shaka aliyokuwa nayo.
Ati igishobora kandi konona idini ry'umuntu, mu vyonona idini ry'umuntu hariho ibikorwa by'umuntu mugabo bishingiye ku makenga yiwe.
Wa hadha al-mawdu' tamussu al-haja lima'rifatiha liyakuna al-muslimu minha ala hadhar. Kwa hivi vitenguzi ambavyo amevizungukia Sheikh rahimahullah ta'ala ni mambo ambayo yanatakikana Muislamu kujihadhari nayo sana.
Ati rero ibi bintu Sheikh yagerageje kudushira ku mugaragaro no kuvugira ko vyonona ubwisilamu bw'umuntu, vyonona idini ry'umuntu, ni ngombwa umuntu agerageze amere magabo agabe n'ibi bintu.
Tayeb, kwa tuingie katika matni hii ya Sheikh rahimahullah ta'ala aliposema i'lam. Kwanza akaanza na bismillahir rahmanir rahim. Sheikh rahimahullah ta'ala risala yake hii akaianza na bismillahir rahmanir rahim taasiyan bikitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam. Sheikh alipoanzisha risala yake na bismillah aliigia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na akamuiga Mtume alayhi salatu wasalam. Alikuwa akiandika barua kwa wafalme na kwamba waslimu, anaanza na bismillahir rahmanir rahim.
Ati uyu mumenye mu gutangura igitabo ciwe mu ntango yaco yatanguje bismillahir rahmanir rahim. Ati mu gutanguza bismillahir rahmanir rahim yize canke abikomoye mu majambo y'Uwiteka Imana rya byose canke mu mico n'imigenzo by'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuko intumwa y'Imana igihe cyose mu kwandikira ubutumwa abami n'abatware batandukanye yatanguza bismillahir rahmanir rahim.
Akaanza Sheikh na kusema i'lam, Anna nawaqid al-islam 10 nawaqid. Tambua, akaanza na neno i'lam. Badaa hadhihi ar-risala rahimahullah ta'ala kwanza bilbasmala, kisha baada ya pili na neno i'lam. Jarrat 'adatu shaykh rahimahullah fi aghlab rasailihi an yabda bihadhihi alkalima. Ukitazama risala nyingi za Sheikh rahimahullah ta'ala alikuwa anaanza na hili neno i'lam, tambua.
Ati witegereje mu butumwa bw'uyu mumenyi yagiye yandika cyangwa mu bitabo yagiye yandika, yagiye atanguza ijambo i'lam, tahura cyangwa tegera cyangwa kanguka.
Wa hiya kalimatun yu'ta biha baina yaday al-umuri al-'azimati al-kabirati al-muhimma allati yahtaju ilayha kullu muslimin. Kwa hili ni neno ambalo huwa linaletwa katika mambo makubwa, mambo yenye muhimu ambayo kila Muislamu anatakikana au anahitajia kila Muislamu.
Ati iri jambo tahura canke menya, ngo iyo ritanguye rigatangurira igikorwa runaka canke ikintu runaka, ngo rigaragaza ubuhambazi n'ubukomezi bw'ivyo bintu bigiye kuvugwa.
Wa fil Qur'an mawadi'un adida tubda'u bihadhihi alkalima. Vile vile katika Qur'ani kuna sehemu nyingi ambazo zimetangulizwa na hili neno.
Ati vyongeye no muri Qur'an hariho ibibanza canke imice myinshi iri jambo ryagiye rigaragaramo, na cyane cyane ryagiye hatangura ati i'lam, menya canke tegera.
Mfano kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema fa'lam annahu la ilaha illa Allah, tambua ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Tizama, alianza na neno i'lam kwa sababu jambo ambalo anafuatia kuzungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo muhimu, ni kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ati sinivyo gusa, no muri Qur'an Allah tabaraka wa taala yatanguye ati fa'lam annahu la ilaha, ati bisigura yuko tegera canke tahura, ati iri jambo ryaratanguye kuva nuko ibigiye gukurikira canke ibigiye kuvugwa ni uvuga bihambaye cyane gose yuko nta wundi asengwa kiretse Uwiteka Imana ugira byose.
Na ndio maana Sheikh rahimahullah akasema tambua ya kwamba vitenguzi vya Uislamu ni vikumi, ili uweze kuvizingatia vitenguzi hivi na uviweke kwenye akili yako ili ujiepushe navyo.
Ati niyo mpamvu uyu mumenyi yatanguje ijambo ati menya, ngo kugira na cyane cyane umenye yuko ibigiye kuvugwa canke ivyonona ubwisilamu ko bihambaye cyane gose kugira ushobore kubimenya no kuvyegerwa kure.
Al-awwal, Sheikh akaanza kutaja kitenguzi cha kwanza, ashirku fi ibadati llah, kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada.
Ati icyambere Sheikh yahereyeko avuga ati cyo yahereyeko cyambere mu byonona ubwisilamu bw'umuntu ni ashirku billah, ukubangikanya Imana rugira byose mu bikorwa yobokamana.
Bada al-musannif rahimahullah ta'ala bishirk li'annahu akhtaru an-nawaqid wa a'zamu dhanbin usiya Allah tabaraka wa ta'ala bihi. Kwa Sheikh rahimahullah ta'ala akaanza kitenguzi cha kwanza ambacho ni shirki. Kwa nini? Kwa sababu ndio kitenguzi hatari katika vitenguzi vya Uislamu, bali ndiyo dhambi kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameasiwa kwayo.
Ati uyu Sheikh yahereye ku conona ubwisilamu bw'umuntu cya mbere ariyo shiriki, kuvana nuko shiriki niyo kugaba ko cyane gose, niyo kwinengesera ko cyane gose, kuko shiriki iri no mu byaha bikuru bikuru.
Qala ta'ala inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah Subhanahu wa Ta'ala hamsamehe yule mwenye kufa na dhambi ya shirki, lakini Allah anasamehe ya chini, ma duna dhalika min aqal min ashirki, anasamehe dhambi iliyokuwa chini ya shirki kwa yule amtakaye.
Ati niyo mpamvu Allah tabaraka wa taala yavuze ati mu by'ukuri Uwiteka Allah tabaraka wa taala ntazokwigera ababarira urya muntu yapfanye icyaha cyo kubangikanya Imana rya byose. Ati mugabo ibiri munsi y'ukubangikanya Imana rya byose, kuvuga ibindi byaha Imana irabibabarira kuwo yishatse.
Waqal innahu Man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar. Pia akasema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika yule ambaye atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala akafa na dhambi ya shirki, ni haramu kwake kuingia peponi, wa ma'wahu an-nar, na mafikio yake ni motoni.
Vyongeye Imana rugira vyose yaravuze iti mu by'ukuri ujya muntu azopfana icyaha cyo kubangikanya Imana rugira vyose, ati uwo muntu Imana yaramaze kugira ikizira kuri we ubwami bw'ijoro n'ubushikiro bwiwe ni mu muriro utazima.
Wama lidhalimina min ansar, na madhalim washirikina hawana wa kuwanusuru.
Ati n'ababangikanya Imana rugira vyose ntibazoronka ubutabazi, ntibazoronka uzobavugira.
Wa minhu adh-dhabhu li ghairi Allah. Sheikh rahimahullah ta'ala akataja mifano ya shirki, kuchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Uyu mushayikh yaciye avugira ku rurero rwo kubangikanya Imana rugira vyose, hariho nko kubaga ukabagira ikindi kintu atari Allah, ukabaga kubw'ikindi kintu atari kubwa Allah.
Mfano, mtu ambaye anakwenda kusomewa ruqya, akapewa sharti ya kuleta kichinjwa, kimbia.
Ati urundi rugero ni nk'umuntu ashobora kugenda gusomerwa ruqya, mugabo akaca ashirirwaho amakondisiyo, amategeko kugira ruqya yiwe yemegwe imere neza, kateza kuzana ikibagwa, kuvuga igicinjwa amakibagwe. Ati rero ivyo irukanka navyo hunga.
Katika masharti ya ruqya ni matatu. Kwanza, iwe katika lugha ya Kiarabu. Pia ruqya hiyo iwe katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala au majina yake yaliyokuwa mazuri. Na sharti ya tatu, ruqya hiyo mtu asiitakidi kuwa inaponya, bali ni sababu. Ndio sharti tatu za ruqya.
Naam, ati hama sharti ivyisungwa canke ivyitonderwa kugira ruqya ibe, kintu ca mbere nuko ruqya iteza kuba iri mu rurimi rw'Icarabu. Hama kandi ruqya ibe ishingiye ku majambo y'Imana rugira vyose. Hama kandi ruqya ujya ariko arasomerwa ruqya, kujya akasoma ruqya ntagire icyizere yuko ari wakiza, ahubwo irya ruqya ni asababu, ni impamvu, mugabo siwaza gukiza.
Ukiona ruqya imekwenda kinyume na masharti, ukaanza kutuma sijui mbuzi kama wanavyofanya hawa jamaa, mtu anakwambia leta mbuzi, anachinja kichwa, wanakizika, nyama anatia ndani kwake, anakwambia ndio sharti ya ruqya. Huyu ni mushriki, wala usindi mtu kama huyu akakusomea ruqya.
Ati niwabona rero umuntu agutumye impene, hama irya mpene ikacibagwa, umutwe ukimbirwa, inyama agaca atwara mwirizi iwiwe, ngo niho rukiya iza kwezwa ntiza kumera neza, umenye yuko umuntu ari umubangikanyamana.
Ndio hapa Sheikh rahimahullah anasema kama yadhbahu liljinni au lilqabr, kama wale ambao wanachinjia majini au kaburi, kama wanavyofanya masufi hadahumullah.
Ati uyu mumenyi yaciye avuga ngo nk'abajya abantu nk'ujya muntu abagira amajini canke amakaburi nk'uko abasufi bagwikora, Imana ibarongore mu nzira nziza, Allahumma amin.
Kuna zinduo moja anasema kazindua, na hili ni jambo ambalo limezoeleka sana kwa watu. Mtu anapomaliza kujenga nyumba yake mpya, anasema hii nyumba yangu naifungua kwa kuchinja kwa ajili ya kuikinga na majini.
Ati reka rero kumbre umuntu atange impanuro canke icerekerezo gitoya abantu bamwe bamwe bakunze gukora. Abantu bashaka kubaka inzu, ahegeye kuyubaka agaca avuga ati reka mbage imbagwa, ati ku ntumbero y'ukugira iyi nzu yanje ize ikingigwe, ize irindwe amashetani.
Hili jambo ni shirki kubwa kumtoa mtu katika Uislamu.
Ati rero iki kintu iyo umuntu agikoze kuri iyo ntumbero, nuvuga abakoze shiriki kandi imukura mu Bisilamu.
Na hii imekuja fatwa ya al-lajnatu daima, anamitaja Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab al-Waswabi aliyefariki miaka 4 iliyoisha wa Yaman, akataja kwenye kitabu chake Qaulul Mufid ala Adillati Tauhid, akawa ametaja hii fatwa na kusema kuwa mtu akichinja kwa nia kama hiyo anakuwa amefanya shirki akamtoa katika Uislamu.
Ati rero ico naco ntikizanye nkuko nyene kiretse caragaragaye muri Ntuze ya Lajnatu Daim, na cyane cyane muri fatwa zifatwa n'abamenyi nk'uko byagaragaye mu gitabo cy'uyu mumenyi nawe nyene kuvuga, yavuze ati umuntu akoze ico gikorwa kuri iyo niya akabaga kubw'inzu yiwe wagira yinjire nshasha ngo kumbure ngo izikingwe amashetani, uwo muntu amaze kwinjira muri shirki.